Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba kwa kuwa sera ya wazee iko toka mwaka 2003 lakini sheria hamna, ndio sababu wazee wanaendelea kunyanyasika. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna sheria ya watoto ambapo mzazi asipomlea mtoto au asipompa matunzo anashtakiwa. Ni kwa nini basi kusiwe na sheria ambayo italazimisha mtoto au kijana mtu mzima amlinde, aweze kumlea mzazi wake, kwa sababu tunajua kwamba wazee hawa kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamewasomesha watoto, lakini watoto wamewatelekeza. Ni kwa nini kama kuna sheria ya watoto kusiwe pia na sheria ya wazee ambayo itarahisisha sana maisha ya wazee hapa Tanzania? Asante.
Ni siku kadhaa zimepita tokea mbunge wa jimbo la Kahama mjini Jumanne Kishimba kutoa kauli bungeni kuhusiana na Wizara ya Elimu kuleta sheria itakayoweza kuwahukumu watoto ambao wanawatelekeza wazazi wao ilhali uwezo wanao na wazazi wao walihangaika kwa kuwasomesha.
Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, usipopeleka mwanao shule unashtakiwa, lakini mtoto akipata kazi wewe hakutumii hela, huwezi kumshtaki Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Ustawi wa Jamii watuletee sheria hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mzazi anaposomesha mtoto wake, anapomwomba pesa au anapopiga simu watoto hawapokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sheria hiyo iletwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli najua lakini iwe na iwe Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunahangaika kweli majimboni Mheshimiwa Mwenyekiti. Wazee wanakwenda Tasafu, mtoto yuko Dar es Salaam ana maisha mazuri, kila siku unasikia na birthday. Mzazi aliyetumia ng'ombe nyingi sana kumsomesha mtoto anateseka. Haruhusiwi kwenda polisi kwenda kulalamika, haruhusiwi kwenda dawati la jamii, haiwezekani. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, lete huo mswada. Mbona wewe wanapofika form 6 wewe unawakopesha, unawekea na riba, wanapopata kazi unawakata. Mimi mzazi nakosa gani kumdai mwanangu?
Jambo hilo limezua mjadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hata mitaani, na siku ya leo tumebahatika kuzungumza na baadhi ya watu ili kujua nao wanalizungumzia vipi jambo hili, kwa sababu bado linaendelea kuzungumziwa siku hadi siku.
Mimi hisia zangu nahisi hata hiyo sheria ya mwanzo vile vile ingewezekana wakaifikiria au wakaiondoa moja kwa moja. Kwa sababu gani? Sababu moja kwamba unaweza ukapanga sheria kwamba mzazi akiwa mtoto hajatimiza umri wa miaka 8 ya kupelekwa skuli ashtakiwe. Tunakubaliana hivyo kwa sababu ni haki ya mtoto. Ila lakini huyu mzazi naye angaliwe. Kuna wengine wazazi wengine ni mayatima, wanalea watoto mayatima. Kuna wazazi wengine ni wajane, wana rundi la watoto wapungui 5 6. Utegemee huyu mzazi kama huyu wa kike atamuhendeli vipi wa watoto wake kuwasomesha?
Ipo haja ya kuwashtaki kwa sababu kwanza mzazi anapokuwa anamsomesha mtoto wake anakuwa anategemea something kutoka kwake ili aje kumsaidia, lakini baadhi ya watoto wengine inakuwa kila jinsi akikua akili zake ndio jinsi zinavyobadilika. Sasa inakuwa mtoto yeye mwenyewe tu kiakilini mwake tu kwa msaidie mzee asimsaidie. Sasa hata kwa usimshtaki inakuwa bure.
Sheria ya kumshtaki mtoto sawa, lakini naona kutakuwa na changamoto.
Wewe unawasaidia wazazi wako kiasi mbalo kusomesha kutokana na kazi yako?
Mimi naona natoa ushauri tu wale wote wana wazazi wao wamesomeshwa vizuri, wamepata kazi. Mimi nawapa ushauri kwamba wasijisahau.
Mimi nadhani kwamba isiwepo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kila mtu anajua wajibu wake, kama akashindwa kutekeleza wajibu wake kwa mzazi wake, kwa hiyo ni kosa lake mwenyewe, ataenda kujibu yeye.
Kwa hiyo unaona haina haja.
Haina haja ya kuwepo, kwa sababu hata ukimlazimisha toke kwa sheria, ukimlazimisha maana yake kwamba akitaka atafanya, hataki afanye.
Wacha sheria hata kibinadamu ni kosa. Kuna stahili kuwepo na sheria kama hiyo kwamba mtoto akimtelekeza mzazi wake aadhibiwe.
Kweli sera ya afya ni ya mwaka 2003 na sasa hivi tumeiona kwamba imepitwa na wakati. Tuko katika marejeo ya kuipitia hii sera mpya ya afya. Tutakapoikamilisha sera hii mpya ya afya, tutaangalia sasa uwezekano wa kuja na sheria mpya ambayo sasa itakuwa inaweka haki za wazee katika misingi mizuri zaidi. Na hili ambalo unalisema Mheshimiwa Susan Lyimo ni moja jambo tunaweza tukalizingatia.